Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Wapendwa katika Kristo, ni baraka ya Mwenyezi Mungu tumekutana tena siku hii ya leo. Nakumbuka nilifika hapa mwaka jana, nilifika mwaka jana. Basi leo tena Mungu amenikutanisha na nyinyi. Ningependa kuongea juu ya Roho Mtakatifu anatupa hekima. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatupa nini? Roho Mtakatifu anatupa hekima. Hekima ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Sawa wapendwa? Basi wapendwa, katika semina hii tutatumia vyanzo vitano kwa ajili ya mafundisho yetu. Chanzo cha kwanza cha mafundisho yetu kitakuwa ni neno la Mungu, Biblia Takatifu. Chanzo cha kwanza ni nini jamani? Biblia Takatifu. Chanzo cha pili tutatumia Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Chanzo cha tatu tutatumia hati za mitaguso ya pili ya Vatikano, Vatican II. Sawa pendwa? Ehe. Chanzo cha nne tutatumia ni mapokeo ya kanisa. Mababa wa kanisa wanasemaje? Mapokeo ya nini? Ya kanisa. Na chanzo cha mwisho itakuwa ni mang'amuzi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutatumia vyanzo vitano. Chanzo cha kwanza Biblia Takatifu, cha pili Katekisimu, cha tatu mitaguso ya Vatikano, hati za mtaguso mkuu wa Vatikano au Vatican II, cha nne mapokeo ya kanisa, na cha tano nasema tutatumia mang'amuzi katika maisha. Soma Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Mwenye Biblia tusomee Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Mwenye Biblia tusomee Yakobo 1:5. Nani amekuja na Biblia? Nani na Biblia mkanisani? Nani na Biblia? Nani na Biblia? Ehe, mwenye Biblia tusomee basi. Ya kwenye simu sio Biblia, ya kwenye simu sio Biblia. Umo kwenye simu kuna message za mpenzi wako. Alafu nasema hiyo sio Biblia hiyo. Mnadaiana sijui vikoba. Ehe. Basi imeandikwa hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na amuombe Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ukipungukiwa na hekima, muombe nani? Mungu, naye atakupatia nini? Hekima. Hivi nilisema kichwa cha habari ni nini katika semina yetu hii? Sema kwa sauti basi, nimesemaje? Roho Mtakatifu anatupa hekima. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa katika Kristo, niwaulize swali moja. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Anaishi wapi? Hapa Nzovwe anakaa mtaa gani Roho Mtakatifu huyu? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Ni Mungu sawa na Baba, sawa na Mwana. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, alikuwepo tokea uumbaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Roho Mtakatifu alikuwepo tokea uumbaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, mstari wa 2. Sasa pale mwanzo wakati Mungu anaumba dunia palikuwa pana giza na Roho wa Bwana alikuwepo katika juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo. Sawa pendo?
Ndugu yangu katika Kristo, Roho Mtakatifu anafunuliwa kwetu katika Pentekoste. Anajifunua zaidi katika nini? Pentekoste. Ni Roho wa Mungu, ni mshauri. Roho Mtakatifu ni nani? Ni mshauri, ni mshauri wetu, ni wakili wetu. Wanasema ni paraclete. Paraclete. Huyu ni yule ambaye anaye kusaidia, anayekutetea mahakamani. Tumsifu Yesu Kristo. Ukienda kule mahakama kule, pengine mnakuwa sio mtaalamu sana wa kuweza kuongea, basi unamuomba wakili aongee badala yako. Sawa? Kumbe Roho Mtakatifu pia anatusaidia sisi tutakapokuwa tunashindwa kuongea, tunashindwa kujitetea juu ya imani yetu, ni yeye atakayetupatia sisi mambo ya kuongea. Umenipata? Tumsifu Yesu Kristo. Naona wengine wamekaa wanasikiliza kama wanasikiliza kama story hivi hivi, utakumbuka kila kitu eti eh? Tumsifu Yesu Kristo. Utakumbuka kila kitu? Mimi niulize, utakumbuka kila kitu eh? Kama una karatasi ka kuandika ni vizuri uandike. Hata mwenyewe naye kufundisha nasoma. Mimi nasoma hapa. Sasa kama mimi naye kufundisha sija claim vyote, wewe uta claim? Mjitahidi kuandika. Yaani mimi naye kufundisha sija claim vyote. Na kuna sehemu nasoma. Maana yake nimeshindwa kukalili. Nimeshindwa kuvishika vyote. Alafu wewe unaoambiwa unategemea kwamba ukalili vyote. Sio mbaya, inawezekana ukawa ni genius. Hongera sana. Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Tasoma Yohane sura ya 14 mstari wa 16 hadi 17. Ni mshauri. Ndiye anayetushauri sisi. Anatushauri tufanye nini, tusifanye nini. Anatuangazia. Wapendwa katika Kristo, tuangalie Roho Mtakatifu katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Roho Mtakatifu katika Katekisimu ya Katoliki. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Katekisimu inasema kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani kulingana na Katekisimu? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 683. Katekisimu namba 683 inasema hakuna mtu anaweza kusema kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuangazia sisi tuweze kumkiri Yesu Kristo. Ni Roho Mtakatifu anatupatia sisi ujasiri, anatupatia sisi hekima ya kuweza kumkiri Roho Mtakatifu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 687 mpaka 747 inafafanua kwa kina juu ya kazi ya Roho Mtakatifu katika kanisa.